Shinda hajashinda mechi kwa sababu na kitu na hakika mimi ni professional boxing na mimi nilikuwa napiga target. Yeye anapiga target lakini anapiga mgongoni, anapiga makofi, anashangilia, anapiga makofi ya mabanzi. Kwa hiyo yani mimi ninachosema tu kwamba nilishampiga, sasa tumetoka draw. Mimi nataka tuweke ubingwa tucheze hapa. Turudi hapa raundi 12 turuke hapa.
Yeye anadai kuwa hata rematch ikiwa hivi karibuni yeye yupo tayari.
Ajua anapiga kitu.
Kwa upande wako,
Mimi nachoahidi kwamba hawezi kumaliza ile mechi. Hawezi kumaliza. Hawezi kumaliza kabisa, yani hawezi kumaliza kwa sababu Nasibu ni bondia wa kawaida sana. Yani brother, lakini ni bondia wa kawaida lakini ambaye kabisa ambao yani siku yoyote mimi sasa kucheza mechi nataka mechi ya rematch na Nasibu. Lazima kieleweke kwa sababu ni kitu ambacho sijalizika nacho yani. Kwa sababu nilikuwa nampiga target, yeye anapiga makofi, anapiga makofi, watu wanaja hivyo. Kwa hiyo lakini nasema pia nakubali tu matokeo wa nini wa marefali kweli tunawaheshimu, ni viongozi wetu wameona, lakini nataka tu kwamba mimi nataka nijihakikishie kwa mara ya pili Nasibu nampiga. Tena hawezi kumaliza hata raundi ya 8 afiki.
kwa nini asiweze kumaliza na kwenye raundi, kwenye mechi hii amemaliza, iweje kwenye mechi ijayo ashindwe kumaliza?
Nataka nimuonyeshe kwamba mimi ni mkubwa kuliko yeye, kwamba mimi naweza kufanya vitu vingi kuliko yeye. Ya hii ni kwamba imetoka draw, sawa tumekubaliana na marefali. Lakini kiyanki moyo wangu bado sijakubali bado. Unajua kabisa bado nataka nicheze ile mechi na Nasibu.
Anavyodai kwa wewe umetumia muda mwingi kujipromo na kujitangaza kwenye mitandao ya kijamii kuliko kufanya mazoezi, ndio maana kimetokea hiki kilichotokea.
Siwezi kuongea kwa sababu hii ni fight, tumepewa fight. Ukifanya promo ni sehemu ya promoter naye kwamba kumsaidia kupiga promo yeye. Mimi kwa sababu nafanya promo kama mechi yangu. Nilikuwa nafanya na promo kwa sababu kama ni mechi yangu yani. Kwamba kumsaidia promoter pale kwamba tuna support fight yake maji iende sawa. Lakini kwa amekaa kimya kimya kwa anafanya hivyo kama kimatangazo kwa sababu ya promoter naye kwamba sio kwamba jamani nimewapa kazi nao wananifanyia kazi ya kunipromotea. Kwa hiyo ndio kitu nafanya hicho.
Ibrah, watu wengi wanazungumza kama umepigwa. Hebu tuambie kwa upande wako unasemaje? Yaani kama umeshinda wewe au ni sare au umepigwa?
Hii mechi wao wanazungumza wao, sizungumza mimi. Mimi mechi nimeshinda. Na ndio maana nataka ile mechi irudi na nimenasibu ile mechi.
Wewe unaona kama umeshinda, lakini ukisikia maneno ya watu wanasema kama umepigwa hivi, wewe unajisikiaje maneno ya watu wakizungumza hivyo?
Mechi nimeshinda. Hayo ni maneno. Hayo ni maneno ya watu. Ndio nisikize maneno yangu mimi. Mechi mimi nimeshinda. Na ndio maana nataka ile mechi Nasibu hata muda wote irudie ile mechi.
Unawaambiaje sasa mashabiki zako ambao baadaye wanaonekana kama walishusha tempa, wanaonekana kama umepotea hivi?
Mashabiki zangu naambia hawajashusha temper, mashabiki wanaangalia mchezo unavyoenda na ukiangalia ngumi nyingi Nasibu alikuwa anapiga makofi. Anapiga mgongoni, anapiga hapa, anapiga makofi, lakini sio kwamba akapiga target. Hana target aliyopiga Nasibu hata moja. Alipiga makofi na alipiga makofi, makofi. Kwa hiyo yani na muda wote nilikuwa namforce, nilikuwa namfuata yeye moja kwa moja, nilikuwa na score. Kwa hiyo ni mchezo anacheza mchezo ni kama kukimbia kimbia uoga uoga. Sio Nasibu ambaye nimemzoea kwamba anaweza akacheza ngumi labda tukapigana. Ni mtu ambaye anacheza ngumi za uoga, kukimbia kimbia, kugusagusa makofi. Kwa hiyo ndio hicho. Kwa hiyo nasema kwamba sijalizika. Nachotaka mimi nataka mechi irudiwe na iwe ya ubingwa, tuweke ubingwa mezani hapa.
Tunataka experience kidogo ya kwako. Ukiwepo ulingoni hapa, unawezekana ukasikia makelele au watu wakiwa wanakuelekeza wengine nje ya ulingo.
Mimi namsikiza mwalimu wangu, sisikize makelele ya watu. Makelele ya watu nakuwa yeye anapiga kelele tu. Nasikiza mwalimu wangu anielekeza kitu gani kuja kufanya kitu ulingoni.
Tunakushukuru.